Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nipo katika Adobe Photoshop na tutakwenda kuzungumzia na kujifunza kuhusu layer ndani ya Adobe Photoshop. Layer katika Photoshop hii inakuwezesha na kukuruhusu wewe kufanya kazi zako bila ya uharibifu wala mwingiliano wa picha zako. Picha ambayo itakuwepo juu na picha ambayo itakuwepo chini zitakuwa katika tabaka mbili tofauti, hakutakuwa na mwingiliano wa zile pixel zao. Kwa hiyo utakuwa unafanya kazi zako kwa urahisi na zenye ubunifu zaidi. Na ili uweze kuwa mzuri katika Adobe Photoshop, basi feature mojawapo ambayo unatakiwa kuielewa vizuri na kucheza nayo vizuri ni hii features ya layer. Unapocheza vizuri na hizi layer ukaweza kujua kuzipangilia na kuweza kuzifanyia vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika ndani ya hizi layer, basi utakuwa ni mzuri katika hizi software kama hii ya Adobe Photoshop. Na Adobe Photoshop ipo tofauti na photo editing nyingine, hizi software nyingine, kwa sababu mojawapo ya hizi layer, yani ina mpangilio mzuri wa layer zake. Kwa hiyo tayari mimi nipo katika Adobe Photoshop hapa, wacha niingie ili tuweze kwenda kuonyeshana hiyo features ya layer the way inavyoonekana na vile ambavyo inatumika. Kwa nita create mimi new document hapa, nitafungua kama kawaida, then nitachukua hii ambayo ni default Photoshop size, nita create. Vitu vyote hivi tunavifahamu mpaka sasa hivi. Kama bado huelewi kufanya vitu vyote hivi, basi rudi katika video zangu, tayari nimeshafahamisha baadhi ya video za nyuma ambazo tumeanza from the scratch. Kwa hiyo mpaka hapa tayari tunaelewa jinsi ya ku create new document na kuingiza picha ndani ya Photoshop na kufanya baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo tayari nimeshaingia katika Photoshop workspace yangu, na kikubwa ambacho mimi nitaanza kukifanya hapa ni kuja ku reset kwanza hii workspace yangu, kuipata workspace ambayo tayari ipo new. Kama tayari nilikuwa nimeitumia awali, basi iweze kujirefresh na kureset na kuanza upya. So tayari nimefanya hivyo. Baada ya hapo sasa hii features ya layer inapatikana huku katika hii palette bar yako huku upande wa kulia wa mkono wako, ambapo inapatikana chini kwa by default. Kama utakuwa umechagua workspace hii ya essential, basi utaikuta huku chini. Kama una workspace yako mwenyewe ambayo umetengeneza, basi inategemea umeiweka wapi hiyo features ya layer. Na vile vile kama hutoikuta hapa, mfano hii hapa hutoikuta, una uwezo kuja katika menu bar yako hapo ukaingia katika hii menu ya window hapo, ukiklik hapo unaletewa hizi panel mbalimbali hapa, ambapo ukitafuta hapo unakuta panel ya layer hii hapa. Mimi tayari ipo ticked hapa. Nikiondoa ticked umeona the ilivyoondoka hapa. Kwa hiyo kuirudisha, utakuja katika window, utaiclick ili kuweza kuitiki, na utaona katika palette yako huku hii panel ya layer inarudishwa, inawekwa hapo katika workspace yako na kuanza kufanya nayo kazi. So hii hapa. So ili kuweza kueleweshana vizuri, kuweza kufahamiana vizuri, mimi nitaidrag hii panel yangu ya layer, nitaiweka hapa ili kuweza kuiona vizuri. Kwa hiyo nita left click katika mouse yangu bila kuachia, nita hold, nita drag hii panel yangu ya layer, nitakuja kuiweka hapa. Sasa hapa nadhani tunaiona vizuri, na hata tukiingiza layer nyingine tutakuwa tunaziona vizuri. Sasa hivi katika hii panel yangu ya layer nipo na layer moja ambayo inasomeka background. Hii ni layer ambayo tumecreate huku tulipo create new document, tukaweza kuletewa hii layer ya kwanza ambayo ndio hii background yetu. Ukiangalia katika hii layer panel hapa, hii background yetu ipo na lock, maana yake huwezi kuidrag, huwezi kuifanya lolote hapa kwa sababu ipo locked hapa. Kama unavyoona hii alama ya kufuli inamaanisha kuwa hii layer ipo locked, huwezi kuifanya kitu chochote, huwezi hata kuidrag. Kama unavyoona haikubali kuidrag hapa. So ili kuweza kuidrag na kuiweza kuiedit, basi itakubidi uweze kuondoa hii alama ya kufuli hapa ya lock. Na vipi unaweza kufanya hivyo? Kuna njia nyingi za kuondoa lock katika layer yako. Hizi njia tutakazozifanya hapa ndio njia hizo hizo ambazo utazitumia katika layer nyingine. Kwa hiyo kuna njia mwanzo ambayo una uwezo wa kuclick tu katika hichi kialama cha lock hapa ukaweza kuondoa kama unavyoona nimeshaondoa tayari, na nina uwezo sasa hivi wa kuidrag hii document yangu hapa. Kama unavyoona hii solid color yangu ina move kwa sababu tayari ile lock tumeiondoa. Control Z kurudi nikuoneshe njia nyingine ya kuondoa hii lock hapa. Vile vile una uwezo wa kuondoa hii lock kwa kudouble click hii layer. Mfano ukidouble click hii layer ta pop up box kama ile hapa linalosomeka new layer, ambapo hapo utakuwa na uwezo wa kuipa jina hiyo layer yako. Utakapoiondoa lock itakuja na layer ambayo itasoma ni layer 0. Sasa wewe una uwezo wa kuipa jina lako mwenyewe, mfano utaita hii background. Kwa hiyo tutaita background, then tuta click OK. Itakuwa tayari lock imeondoka na jina lake ni background, hii layer yetu hii hapa. Na sasa hivi una uwezo wa kuimove na una uwezo wa kuiedit vile vile. So hivyo ndio njia nyingine ya kuweza kuondoa hii lock ambayo inakuwepo katika layer zako huku. Control Z kurudisha katika hali ile ya mwanzo kama unavyoona. So vile vile kuna njia ya tatu ambayo unaweza kufanya kuondoa hii lock hapa. Njia yenyewe ni kudrag hii lock hapa. Una left click katika mouse yako bila kuachia, una hold, then una drag hii lock yako hapo, unaichukua unaileta mpaka katika hii sehemu ya kudelete hapa. Kuna hichi ki dustbin hapa, unaiachia hapa, then itakuwa tayari imeondoka ile lock yako, na una uwezo sasa hivi wa Cheza na hii layer yako. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuondoa lock ya layer yako. Kwa hiyo utachagua hii njia ambayo kwako ni rahisi, utaweza kuitumia. So ukiachilia hiyo kuondoa lock, pia una uwezo wa kuweza kuhide hii layer yako hii isionekane katika hapa document window yako isionekane hapo, unaweza kuihide. Vipi unaweza kufanya hivyo? Hapa kuna kialama cha jicho hapa ambacho hicho ndio kinafanya hiyo layer yako iweze kuonekana, visibility. Kwa hiyo ukiklik hapa katika hichi kialama cha jicho, unaihide hii layer yako hapa, kama ni picha au nini unaihide. So mfano hapa tuondoe hii alama ya lock kwanza ili tuweze kuifanya hivyo kuihide, kwa sababu bila kuondoa hii alama ya lock hutoweza kuifanya lolote hii layer hapa, kwa sababu umeshaifunga. Kwa tuondoa hapa, then ukihide hapa sasa hivi tayari unaona ina hide na imebaki just ile transparent tu, background yetu transparent, na ile layer yetu hii hapa ipo hidden, haionekani sasa hivi. Ukirudisha kile kialama cha jicho unakuta tayari inaonekana tayari. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucheza na layer kuweza kuhide na ku unhide. Vile vile mfano tuingize picha hapa. Tumeona hii ndio layer yetu ya kwanza, labda tuingize picha ili tupate layer nyingine. So ukija kuingiza picha kama kawaida, utakuja katika menu bar yako huku, utakuja katika tab ya file, utakuja kuingia katika place embedded. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuingiza picha katika sehemu hii hii unayofanyia kazi. Then tuchague picha moja hapa, mfano picha ambayo tutachagua ni hii hapa. Leo tutatumia picha hii. So picha yetu hii hapa, acha tuiweke i fit katika hii background yetu hapa katika hii document yetu. So tuta drag hapa ili kuweza kuifanya fit ionekane vizuri. Then nitakuja katika options bar, nita click katika h right hapa, tayari nimeweza kuweka picha yangu. Then tayari sasa hivi tuna layer mbili. Unaona uzuri wa Adobe Photoshop. Tayari tuna layer mbili. Tumeweka picha, lakini picha utaona hapa haijaingiliana na hii layer nyingine. Zote hizi zinajitegemea. Kwa hiyo hii inasaidia sana katika kufanya kazi zetu ndani ya Adobe Photoshop. Utakuja kuona zaidi endapo utakuwa unatumia layer nyingi, basi ndipo ambapo utaona zaidi kuhusu umuhimu wa hizi layer, kuweza kila layer kujitegemea na kuweka yale matabaka. So baada ya kuona the way tulivyoweka hii picha na ikatengeneza layer yake yenyewe, kwa hiyo tuna layer mbili sasa. Tuna layer hii ya mwanzo ambayo tuli create new documents kule, ikaja kama ni background tukaondoa lock. Then kuna layer hii ya pili. Na vipi utaweza kurudisha lock? Mfano hii layer ya chini hii unahitaji uweke lock. Hapa juu hapa kuna hizo option, hapa kuna option nyingi. Hii hapa unaona alama ya lock. Ukiklik hapa, kama hii layer yako ipo selected, maana yake umeselect, itakuwa locked. Kama utakuwa hujaselect, maana yake hapa huwezi kutia lock. Lazima uiselect. Kama ni layer hii, utaklik hapo tayari itakuwa selected. Utaklik katika alama ya lock, itakuwa tayari imetiwa lock. Hapa tumetia lock hii layer yetu ambayo imekusanya picha hii. Na uwezo wa kuondoa lock, ukaklik hapa hapa kuondoa lock, lakini iwe selected hiyo layer ambayo unahitaji kuondoa lock. Kwa mfano hapa, hii hapa tutaitia lock sisi, tayari ipo locked. Kwa hiyo huna uwezo wa kuifanya lolote hii layer hii huku utakuwa umeiweka. Kwa kama unafanya kazi zako na unahitaji baadhi ya layer usiweze kuzigusa, basi una uwezo wa kuzilock ili kuziacha vile vile ili usiweze kuja kuziharibu. So kwa sasa hivi tupo na layer hii ya juu. Mfano ukihide hapa, tumesema hichi kialama cha jicho unaweza kuhide hiyo picha yako. Kwa hiyo una uwezo wa kuclick hapa na ukahide hiyo picha. Then ukiachana na vitu hivi ambavyo sasa hivi tumeviongea, ni vitu vingi tumevigusia kwa muda mchache. Sasa labda tuangalie the way ambavyo unaweza kutengeneza layer nyingine, lakini layer ambayo tutaitengeneza sasa hivi ni layer ya text. Tumeona layer hii ambayo inabeba just ni solid color hii hapa background yetu. Then tukaona layer ya picha, labda tuone layer text inakuwa vipi. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nita deselect zote hizi, nita click popote pale katika Adobe Photoshop yangu, workspace yangu, layer zangu zote zitakuwa hazipo selected. Then nitakuja katika toolbox yangu, nitakuja kuchukua tool ya text kwa ajili ya kuandika maandishi hapa. Then katika options bar huku nitaangalia options zangu ni hizi hizi ninazoweza kutumia au niongeze hapa. Nitakuja kubadilisha, nitaweka bold. Tutakuja kuangalia katika video zinazofuata, kuna video ambayo nitakuletea, tutakuja kuongelea hii tool ya text tu the way inavyoweza kutumika. Ina matumizi mingi na ina vitu vingi ambavyo unahitajika kuvijua. So just leo iangalie tu, itumie tu hivi, tutakuja kufahamishana. Then nitaongeza na ukubwa hapa, nitaweka 16, kisha nitakuja nitaandika hapa. Nitaandika hapa pengine hello. Wacha tuweke rangi nyeupe ili iweze kuonekana vizuri hii text yangu hapa, kwa sababu naona haionekani vizuri. Kwa nita select mimi, nita highlight, then nitakuja hapa juu katika options bar yake nitaweka 48. Sasa hivi inaonekana vizuri. Then katika color nitaipa rangi nyeupe, nitaweka rangi nyeupe. Kwa tayari inaonekana vizuri text yetu hapa. So nitakuja nitachagua hii tool yangu ya move tool ili kuweza kuimove hii text yangu kama unavyoona, nita drag Bila kuachia nitaimove, nitaweka sehemu ambayo nahitaji kuiweka. Kwa hiyo nitaiweka hapa. Sasa ukiangalia sasa hivi katika layer tumekuwa na layer tatu sasa. Baada ya kuandika text, automatic imeenda kujitengeneza layer yake wenyewe. Umeona text hii hapa imejitengeneza layer yake hapa. Kwa hiyo unaona uzuri wa Adobe Photoshop. Yaani kila kitu kinakuwa katika layer yake. Kwa hiyo huwezi kuharibu wewe, huwezi. Kwa hiyo utakapokuwa una matumizi mazuri ya layer, basi ndipo utakuwa mzuri katika masuala mazima ya kuedit picha na masuala mazima ya graphic design katika hizi software kama hizi za Adobe. So baada ya hapo tayari tuna layer tatu ya text, tumeiona inavyokuwa hivi inavyoonekana. Tumeona picha hii hapa ambayo imeingia, tumeona na hii ambayo ni new document tulio create ya mwanzo kabisa. So baada ya hapo sasa, vipi utaweza ku create layer mpya ambayo itakuwa ni tupu? Kufanya hivyo utakuja chini huku kuna kiboksi cha pili hapa, kuna button ya pili, ukiachilia hii ambayo ya kudelete. Kuna hii ambayo ukiweka tu mouse yako inasoma create a new layer. Ukiklik hapa unaenda kutengeneza layer nyingine ambayo itakuwa empty. Kwa hiyo mimi nita click hapa, umeona imetoka hapa layer ambayo ni empty. Hii layer hii haina lolote, tuna uwezo wa kuitumia kufanya vitu vyetu sisi. Mfano kuingiza shape katika layer hii tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ku create new layer ambayo iko empty. Na vile vile pengine unahitaji kuiname hii layer yako, una uwezo tu wa kuclick katika haya majina yake hapo, ka double click katika hili jina la hiyo layer yako. Mfano hapa niki double click mimi itakuja ikiniruhusu mimi kuweza kuandika, itakuwa highlighted, then mimi nitaandika jina la hiyo layer ambayo nahitaji kuipa. Kwa hiyo nitaita mfano hapa empty layer, nimeita empty layer, then nita click tu enter, tayari itakuwa layer yangu nimeweza kuiname. Kwa hiyo tumeona sasa hivi the way ambavyo unaweza kuname layer yako, na hizi zote unaweza kufanya hivyo. Mfano hii hapa ya picha unaweza ukaweka hapo ukaita hii hapa picha 1 tuseme, uka click enter, tayari ukawa umename. Zote hizi nazo una uwezo wa kufanya hivyo hivyo. Then baada ya hapo pengine unahitaji sasa uweze kugroup hizi layer zako. Una layer zaidi ya 5 mfano, unahitaji kuziweka ziwe grouped. Vipi utaweza kufanya hivyo? Unaweza kufanya hivyo kwa kuzichukua hizo layer zote ukaziselect. Kwa hiyo mimi sasa hivi nipo nimeselect hii layer ya picha. Nataka ni select hizi layer mbili za juu nazo. Kwa nita click shift then nita click juu huku ile layer ya juu zitakuwa selected zote, then unaweza ku click control G kuweza kutengeneza hilo group. Mfano mimi nita click katika keyboard yangu control G, nitatengeneza group ile hapo limegenerate group 1. Umeona layer zangu zote zimeingizwa katika hili folder ambalo linaitwa group 1. Ukishusha hii arrow hapa unaona zile layer zako hizi hapa zimo ndani ya hili group 1. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi zako kwa na layer nyingi sana hapa, lakini ukawa una zi group kama hivi, alafu ukawa unazipa name. Kuzipa name hizo group lako hapa hapa tu, just una click hapa unaipa tu mfano shape layer. Kwa layer zangu za shape zote pengine ndo najalia zimo humu. Kwa group hili litakuwa linakusanya shape zote, zile layer zote ambazo zinakusanya shape. Then vile vile una uwezo wa kugroup layer kwa kutumia huku. Huku kuna hii hapa alama ya folder, nayo una uwezo wa kuziweka hizo layer zako ndani ya hili folder kwa kuclick hapa bila kuclick katika keyboard yako, yani ukatumia zile keyboard shortcut ambayo ni control G tuliofanya hapa. Una uwezo wa kutumia hii alama ya folder hapa. Vipi unaweza kufanya hivyo? Mfano sasa hivi tulitoa hili hizi layer zetu tuzi ungroup zisiwe katika hili folder. Vipi unaweza kufanya hivyo? Uta right click katika hilo folder, then utaletewa option mbalimbali hapa. Kuna option inasomeka group from layer, umeona? Halafu kuna hapa kuna ungroup from layer. So wewe utachagua hiyo ungroup layers, itakuwa tayari ile group lako limevunjwa na zile layers zitakuwa kila layer ipo na sehemu yake. Sasa tayari zipo selected. Pia nimekwambia unaweza kuja ku click katika hichi kialama cha folder hapa chini ya hii layer yako, layer panel yako. Ukiklik hapa tayari zitakuwa zimetengenezewa group ambazo zitakuwa katika folder. Then utaipa jina ili group lako, jina lolote tu, unaweza kuacha jina hilo hilo ukaendelea kutumia na kwa kufanya kazi zako nyingine. So ukiachilia na kufanya hivyo, pia una uwezo wa kutengeneza, kuna features moja ambayo ni muhimu sana inaitwa layer mask. Layer mask. Hii layer mask tutaigusia tu leo, lakini itakuwa na video yake maalum kwa sababu ni kitu ambacho kikubwa sana na utakuwa unakitumia sana katika kazi zako ndani ya Adobe Photoshop. Layer mask hii inakusaidia wewe mtumiaji wa Adobe Photoshop kuweza kufanya kazi zako bila kuharibu layer fulani ya hiyo picha yako. Mfano nikifungua ile group langu mimi hapa, nikija katika hii layer yangu ya picha nikiselect, umeona. Sasa hii mfano unataka ufute baadhi ya sehemu ya hii picha yako. Vipi unaweza kufanya hivyo bila ya kui-affect, bila ya kuiharibu hii picha yako? Unaweza kufanya hivyo ukifuta hapa hapa, unaifuta moja kwa moja ile picha. Mfano ukija hapa itakubidi utumie eraser tool hii ya kufutia. Kwa hiyo Ukiona haiwezi kufanya kazi hapa, right click hiyo picha yako, then njoo katika hii rasterize layer. Rasterize layer ukiklik hapa kuna kiboksi hapa ambacho kinamaanisha ni smart object kitaondoka. Kwa utaklik hapo tayari umeona kile kiboksi cha hapa chini kimeondoka. Sasa hivi una uwezo wa kuiedit hiyo picha yako. Kwa hiyo utakuja, nimechukua tool ya eraser tool, nitafuta mimi hapa kama unavyoona. Subiri niongeze ukubwa wa hii eraser tool yangu, size nitaongeza, then hapa nitafuta. Umeona? Sasa hapa unapofuta unaiharibu hii picha yako kwa sababu unaifuta moja kwa moja hii picha. Sasa ili kuondoa kitu kama hichi, una uwezo wa kutumia hiyo layer mask ukaweza kufanya hivyo. Vipi utaweza kufanya hivyo? Umeona? Yaani tukihide hii, tukihide layer hii, layer hii tukihide, then tukiondoa hii lock, tukihide na hii. Umeona the way hii picha yetu ilivyo sasa hivi tumeifuta, ambapo imebaki hii. Sasa hii ni kitu kibaya kuweza kufanya ndani ya Adobe Photoshop kwa sababu ipo layer mask ambayo inakusaidia wewe kuweza kufanya kitu kama hichi, lakini bila ya kuiharibu, bila ya kuigusa hii layer yako. So vipi unaweza kufanya hivyo? Nitakufahamisha tu kidogo leo ili uweze kuelewa hiyo layer mask ni nini, na katika video ambazo zitafuata nitakuja kufahamisha kwa undani zaidi na matumizi yake mbalimbali. Kwa nita click Control Z mimi kurudi katika vitendo vya nyuma ambavyo nimevifanya mpaka hapa. So baada ya kufanya hivyo ni kuonesha zile layer mask. Layer mask unaweza kucreate kwa kuja hapa katika huku katika hivi vi icon vya chini, hivi button vya chini, ambapo hapa ndo kuna hii ukiweka mouse yako inasoma hapa add layer mask. Ukiklik hapa, kama itakuwa umeselect picha yako hapa, itakuja kuadiwa layer mask yako hapa. Kwa hiyo mimi nitaklik hapa, tayari layer mask yangu imeadiwa hapa, na hii ndio layer mask, inakuwa ina fill with white. Umeona? Inakuja kibox kama hichi. Na ukiklik katika layer hii huku, ukicreate ama ukiadd layer mask, itakuja kutengenezwa katika layer hii huku. Sasa sisi tutakuja kutumia katika layer hii ili nikuoneshe the way vile ambavyo tunaweza kufuta hii picha bila hata ya kui affect hii picha yenyewe. Kwa hiyo tayari nimeselect hii layer mask ambayo nimeitengeneza, alafu badala ya kutumia eraser tool tunatumia nini? Brush. Tukitumia hii layer mask. Kwa hiyo nitakuja katika toolbox yangu, nitachagua brush. Baada ya kuchagua brush, nitaongeza space ya brush yangu, ile size itakuwa kubwa kidogo. Then baada ya hapo nitakuja katika hii picha yangu hapa ili kuweza kufuta sehemu ambazo sizihitaji. Lakini hakikisha hapa umeselect hii layer mask. Usije ukawa umeweka katika picha, no, katika hichi kibox cha layer mask ndicho ambacho utakuwa unafanya kazi nacho. Kwa hapa nitakuja mimi nitaanza kufuta hapa. Sehemu ambayo sihitaji nitaifuta kama hivi katika hii picha yangu. Ikiwa rangi nyeupe katika hiyo layer mask yako inamaanisha kuwa hapo umeweza ku reveal, lakini ikiwa rangi nyeusi una okay, kitu kama hicho. So tayari nimefanya kitu kama kile tulichokifanya awali, lakini sasa hivi sijaigusa hii picha yangu hapa, na ili kuona hivyo nitaihide hii layer mask yangu ili uweze kuiona hapa hii picha yangu hapa. Na kuhide layer mask, una click katika keyboard yako, una click shift huku una click katika, yani una hold shift then una click katika hiyo layer mask yako, automatic inaji hide hiyo layer mask yako, na unaona ile picha yetu iko vile vile, haijaharibika sehemu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hiyo layer mask. Na hii layer mask ina matumizi mingi, tutakuja kufahamishana katika video ambayo itafuata. Itahusu layer mask tu hiyo video, kwa sababu hichi kipengele cha layer mask ni kipengele kikubwa na utakuwa unatumia hii features ya layer mask katika kazi zako za kila siku. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Ili kuweza kuiona hiyo layer mask yako, uta click shift then uta click katika hicho kibox cha layer mask, itarudi hapo. Shift, una hold shift, una click katika hicho kibox cha layer mask, una hide hiyo layer mask. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. So labda kitu chengine ambacho pengine nimekisahau ni kufahamisha katika hii issue za layer ni blending mode. Na blending mode nayo hii itakuja kujitegemea katika video yake peke yake, na kwa sababu ni kitu ambacho muhimu sana, ni features ambazo muhimu sana. Hii na layer mask ni features ambazo unatakiwa uzielewe vizuri, kwa sababu utakuwa unazitumia mara kwa mara na features ambazo zina umuhimu sana. So blend mode ni hapa katika hii hapa inasomeka normal sasa hivi, lakini hapa ndipo ambapo kuna hizo blending mode. Tutakuja kuongelea katika video inayofuata. Leo just nimekugusia tu kama katika layer kuna kitu kinaitwa blending mode. So usiwe mbali na channel yangu, endelea kufuatilia channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe, gonga alama ya kengele ili usiweze kupitwa na video ambazo nitakuwa nikizi-upload, ili uweze kupata notification nitakapoachia tu video nyingine. So baada ya kufanya hivi, nadhani tumeongelea vitu vingi. Tumeongelea vitu vingi. Kama kuna kitu ambacho hatujakigusia ama nimekisahau, unaweza kucomment hapo ili katika video inayofuata tuje kugusia. So asanteni sana, endelea kufuatilia channel yangu, usikose video ambayo itafuata. Asante sana.